Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka uadilifu, asisitiza uwajibikaji, utatuzi kero za wananchi, agusa mambo manne utumishi wa umma. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kitila aeleza mikakati kidijiti dira 2050, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa asifu thamani DSE kufikia trilioni 21, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpina aenguliwa kugombea uraisi, uteuzi wa gombea uraisi, ubunge, udiwani leo, kampeni kuanza kesho, wagombea wapewa masharti. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Migiro, CCM itashinda kwa kishindo, habari katika ukurasa wa 7. Wagombea wapishana fomu za ubunge, habari katika ukurasa wa 7. Biteko ataka ubunifu tija ya uwekezaji trilioni 86, habari katika ukurasa wa 2. Bashe agiza TAKUKURU udhibiti mbegu bandia, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msajili amkalia kooni Mpina, asema kisheria uteuzi wake ni batili, hastahili kuwa mgombea urais. Ni baada ya Mona Lisa kupinga uteuzi wa Mpina, ACT yakimbilia mahakamani. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Mchinjita, makamu mwenyekiti ACT, inasema kama ataamua hovyo ni sawa, lakini si mamlaka yake kubatilisha uteuzi wa mgombea ndani ya chama chetu. Hawezi kubatilisha wakati yeye ndiye amesikiliza malalamiko, yeye pia ndiye awe hakimu. Havieleweki. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Samia afunguka panga pangua ya Amos Makalla, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makato mafao ya wafanyakazi kuibua mapya, habari katika ukurasa wa 5. Dar es Salaam, Jaji Mkuu wa Tanzania George Masaju ametaka taasisi binafsi na serikali kuheshimu haki ya mfanyakazi, akisema waajiri wanaoshindwa kupeleka michango ya wafanyakazi wanastahili kushughulikiwa. Habari katika ukurasa wa 5. Mkwamo wa katiba mpya na vilio vya wanasiasa, habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ushirikiano wa wadau chachu ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM kuelekea Dar kesho ikizindua kampeni zake, maandalizi ya pamba moto, vigogo kunadi sera, wakiongozwa na mgombea wa urais Rais Samia, Dr. Nchimbi ni historia mpya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Migiro apokelewa makao makuu CCM kwa kishindo, habari katika ukurasa wa 2. Samia, viongozi tekelezeni majukumu kwa uadilifu, habari katika ukurasa wa 5. Biteko ataka utekelezaji wa maazimio ya mikakati, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. UVCCM yaja na mfumo wa kijani ilani chatbot, habari katika ukurasa wa 4. Balozi Kombo wasili Singapore kwa ziara ya kikazi, habari katika ukurasa wa 17. Botswana yatangaza dharura kufuatia uhaba wa dawa, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi mkuu, TLS yashtuka.
yaomba kukutana na rais kujadili mustakabali wake, yadokeza maeneo 21 yanayohitaji marekebisho ya haraka. Habari katika ukurasa wa pili. Nukuu ya Mwabukusi, rais wa TLS, inasema ibara ya 8 ya katiba nchi inawapa wananchi mamlaka ya kuchagua viongozi wanaowataka kwa njia ya kidemokrasia, na kwamba ni wakati mwafaka kuruhusu mazungumzo ya wadau wote wa uchaguzi ili uwe huru na wa haki. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mpina ainguliwa kugombea urais, chama chake chaweka msimamo kutinga mahakama kuu kuweka zuio utekelezaji uamuzi wa msajili wa vyama. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika mbio za uchaguzi sasisha na mtoto wa Mbowe vitani ubunge wa Hai. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Rais Samia atoa maagizo mazito kwa makala. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Dr. Biteko aonya migogoro kwa viongozi wa taasisi. Habari katika ukurasa wa 7. Mwalimu wa kujitolea atengeneza A100 za hisabati sekondari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tundu Lissu aibeba CCM, msimamo mkali wa kuzuia uchaguzi hautekelezeki. Habari katika ukurasa wa pili. Ni mnyukano wa kipenga cha urais cha pulizwa CCM kutikisa da. Habari picha inaonyesha wagombea mbalimbali wa nafasi ya urais huku ACT kukiwa na kivuli ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, Mwalimu Chauma, Ambar NCCR, yupo Malumbe ADC, Samandito CUF, Nyara Sau. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili pia limeandika msajili amng'oa Mpina kuwania urais, ACT wa vurugu wakimbilia kortini. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Othman Zanzibar yatumbukia shimoni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Raia Mwema, Mgeja ashauri hukumu ya Malisa iwe fundisho kwa Polepole, habari katika ukurasa wa 4. Samia kuteta na wazee leo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Migiro atoa mwelekeo CCM, amshukuru Rais Samia kwa kumwamini, ahidi kutekeleza majukumu yake kwa uweledi, uaminifu, awataka wana CCM kuhakikisha chama kinashinda kwa kishindo uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Msajili abatilisha mbio za Mpina kuwania urais ACT Wazalendo. Habari katika ukurasa wa pili. Mavunde azindua kiwanda cha kuyeyusha madini Bahi. Habari katika ukurasa wa pili. UVCCM yazindua mfumo wa kisasa kidijitali Kijani Ilani chatbot. Habari katika ukurasa wa pili. Profesa Kayarara awataka wadau kutumia bandari kavu ya Kwala. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kuchukua fomu Jumamosi. Habari katika ukurasa wa pili. Awashukuru madaktari wa China. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Migiro aanza kazi rasmi CCM, amshukuru Dr. Samia kwa kumwamini. Habari katika ukurasa wa 8. Vita vya Ukraine Urusi ni mzozo mkubwa wa kibinadamu. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika viongozi simamieni majukumu yenu Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika mambo matatu kitasa kipya, Mfaransa chambua mavitu yake akitoa angalizo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kazi imeanza, ujio wake umemwondoa kwenye mfumo aliyekuwa beki wa kulia wa timu hiyo. 11 idadi ya wachezaji wapya ambao Yanga imesajili wakiwemo 6 wa kimataifa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mzigo umelipwa, Simba imecheza mechi ya kirafiki nchini Misri ikitarajiwa kurudi Dar kesho Alhamis. Habari katika kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika CHAN 2024 kigogo Kenya aigomea CAF, mastaa 10 wasubiri kambini Azam. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kimataifa, gazeti hili limeandika mabosi wamfuata Isaki nyumbani. Habari katika kurasa za ndani. Garnacho Ndoto yake ni Chelsea. Habari katika kurasa za ndani. Ulokole wa Ruby, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EFL Cup leo Jumatano ni Grimsby Town dhidi ya Manchester United, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, katika ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika Rais Samia atoa maagizo maandalizi AFCON 2027. Madagascar yatinga fainali chane, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uchaguzi mkuu TOC Oktoba 4, habari katika kurasa za ndani. Jux Priscilla wapata mtoto, habari katika ukurasa wa 21. Maeneo ya mashabiki Kenya yavunja rekodi chane, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Nipashe Mwanga Jamii pia ninalo mikononi mwangu lenye michezo na burudani, katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Fei Toto na ndoto za Simba, Yanga, Azam FC, yani kama kubwa usajili na anavyowakimbiza wazawa na wageni kwa mpunga mrefu ambao ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Vita ya namba Simba yaanzia kambini Misri, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Ancelotti amtema Neymar taifa Brazil, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.